Kawaida Mungu anatenda mambo katika namna ambayo akili za wanadamu haziwezi kufikiri. Na pale ambako unahisi kwamba wewe ufahamu wako ni mkubwa sana, Biblia inasema kwamba hekima yako inakuwa ni upumbavu mbele za Mungu. Maanake nini? Kuna namna wakati tunafikiria sisi kwamba tumeshindwa, ndio wakati ambao Mungu anafikiria kwamba sisi ni washindi. Kuna wakati ambako tunahisi tumekata tamaa, lakini kumbe ni wakati ambao Mungu anaona tumefika sehemu ya kutubariki. Kuna wakati ambako tunahisi kabisa sasa ni basi, lakini hapo ndiko ambako Mungu anaenda kujitolea utukufu kwa kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko vile tunavyofikiri. Yeye ni mkubwa kuliko akili zetu zinavyofikiri. Yeye ni mkubwa na yeye ndiye ametusababisha tuwe duniani. Leo hakikisha una share live hii na wengine, hakikisha pia una share neno hili na wengine, ili na wao wapate ufahamu kwamba nini ambacho Mungu amekusudia upokee. Leo tunaangalia kuhusiana na vazi. Yapo mavazi ya namna tofauti tofauti, na kawaida ya wanadamu mavazi yanatusitiri, lakini katika hali nyingine mavazi yanatupa thamani. Na ndio maana ukiwa sehemu ukiwa na mavazi machafu chafu, watu wanaweza wakakutafsiri, wanaweza wakakudefine kwamba wewe either ni mtu wa maisha ya kawaida au wewe ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu vazi lako limeonekana halina thamani. Lakini vipi kama vazi lako likiwa la zuri la kung'aa? Tafsiri yake ni kwamba unaonekana wewe ni wa thamani. Katika Biblia mavazi yametamkwa na yanajulikana kwa namna mbili, namna ya kirohoni na namna ya kawaida. Na vazi linabeba characteristics, linabeba sifa za muhusika. Vazi linakuwa limebeba sifa za muhusika. Na ndio maana rohoni tunashauri watu wasiwe wanavaliana mavazi. Ukivaa vazi la mtu ambaye ana tabia fulani, ni dhahiri kabisa hiyo tabia ambayo ameivaa huyo mtu inaweza ikaja kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya lile vazi yake kuna kaa roho yake. Kuna mmoja anabisha. Biblia inasema wakati Eliya anaenda kupaa, Eliya alimwambia Elisha, nikupe nini? Akamwambia, naomba maradufu ya roho yako, unipe roho yako maradufu, yani mara mbili. Yani ile kitu, ile miujiza ambayo umefanya, yale mambo makubwa ambayo Mungu amefanya na wewe wakati ukiwa duniani, Mungu anipe mimi Elisha mara mbili. Biblia inasema wakavuka mto wa ng'ambo, na wakati anapalizwa, wakati Eliya anapaa, Elisha alimuona. Alivyomuona akalipokea lile vazi. Maana ile nguvu iliyokuwa ndani ya Eliya ikahamia kwa Elisha mara mbili. Na moja muujiza wa kwanza kufanya Elisha ni kupiga maji na vazi la Eliya, mto Jordan ukagawanyika huku na huku. Okay, nadhani sasa umenielewa kwa nini hatutakiwi kuvaliana mavazi. Hii ni tabia ambayo iko sana kwa watoto wa kike. Akiona umevaa kaguo kako fulani kakupendeza, naye anataka kavae, lakini ukweli ni kwamba wakati unaenda kuvaa vazi la mtu, hakikisha tabia zake unazifahamu na ni tabia ambazo kimsingi zinaweza zikakuvutia, kwa sababu kuvaa vazi lake manake unavaa tabia zake na roho zilizoko kwenye mavazi yake au kwenye ndani yake zinahamia na kwako. Actually, hicho sio ambacho tumekusudia. Tumekusudia kuyaangalia mavazi kwa namna mbili, vazi ambalo ni la usafi, lakini pia vazi la uchafu, kwa maana kwamba dhambi. Na kwa nini tunaangalia vazi? Ni kwa sababu vazi linaweza likawa sababu ya wewe kuchelewa kupata baraka zako. Ipo baraka ambayo Mungu amekuandalia wewe, lakini kila akikuangalia anaona una mavazi machafu, anaona umevaa vazi chafu. Hata malaika akija ameagizwa kuletea baraka yako, kila akisimama pale anaona wewe umebeba mavazi machafu, wewe ni mchafu, haufai kupata baraka. Kumbe unaweza kuwa unalia, unanung'unika, unahisi kukata tamaa, unaishi kuishia njiani. Kwa nini? Kwa sababu mambo mazuri au baraka za Mungu huzioni. Kumbe sababu sio Mungu, sababu inaweza kuwa wewe mwenyewe hujaamua kubadilisha mavazi yako. Lakini sikulaumu kwa sababu ulikuwa hujui, lakini leo unajua kwamba kumbe mavazi yangu yanaweza kuwa sababu ya mimi kutokubarikiwa. Okay, tuangalie namna hii kwamba yapo mavazi ya aina mbili, Vazi la usafi na vazi la uchafu. Vazi la usafi kwa maana kwamba ni ile kuwa mkamilifu au kuwa msafi, kuwa uliotakaswa mbele za Mungu. Kwa maana hiyo kuwa hauna dhambi mbele za Mungu. Na hapo chochote ambacho Mungu anataka kufanya na wewe, anafanya na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni msafi, hauna uchafu mbele za Mungu. Lakini lipo vazi lingine ambalo linaitwa mavazi machafu au vazi chafu, ambapo Biblia kwenye Zakaria sura ya 3 mstari wa 3 Biblia inatuambia kwamba naye Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu, naye alikuwa amesimama mbele ya huyo malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho, mavazi machafu ni dhambi au kutokuwa kamilifu, kutokuwa umetakaswa mbele za Mungu. Sasa ngoja nikwambie, kwa mfano wewe unaomba, unafanya maombi kila siku ili Mungu akubariki, lakini kumbe katika maombi yako kuna dhambi fulani fulani ambazo unazificha au unazifanya kwa siri, unazifanya kwa kujificha. Zile ndizo sababu za wewe kutokutana na Mungu, wewe kutokumwona Mungu. Tunamfahamu Yoshua. Yoshua ni huyu huyu ambaye alisimamisha jua, akapigana mpaka kikaeleweka. Lakini yeye alikuwa ni kuhani mkuu, na kwa kuwa alikuwa mkuhani mkuu, alikuwa pia na mavazi machafu. Pata hiyo picha. Yoshua alikuwa ni nabii. Yoshua alipewa kazi ya kuhakikisha wana wa Israeli wanafika nchi ya Kanaani, yeye pamoja na Kalebu, baada ya Musa kuishia njiani au kufa. Kwa hiyo Mungu akamuinua yeye amwapeleke Israeli kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amewaidia. Maana yake yeye alikuwa kuhani mkuu, alikuwa anasikia na alikuwa anapokea maagizo ya Mungu kupeleka kwa wana wa Israeli, kupeleka kwa watu wa Mungu. Lakini Nabii Zakaria anakuja kuona katika maono Musa ana mavazi machafu na malaika anataka yavue kwanza ndio waweze kucommunicate, waweze kujadiliana. Kumbe kama hata Musa ambaye, Joshua ambaye alikuwa ni nabii mkuu. Na unajua nabii mkuu ni kama unaongelea papa au unaongelea mchungaji mkuu wa kanisa fulani, askofu, ndio kuwa kuhani mkuu. Maanake kama alikuwa kuhani mkuu na bado alikuwa na mavazi machafu, ni dhahiri kumbe tunatakiwa tuishi maisha ya toba wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu hatujui ni saa ngapi au ni dakika ngapi, sekunde ya ngapi au ni lini ambapo tunaweza kumkosea Mungu. Wewe una macho, wewe una pua, wewe una masikio, una mdomo, una ulimi, una ngozi. Hivi vyote vinaingiza taarifa kwenye ubongo wako, na kila taarifa ikiingia kwenye ubongo inatafsiriwa. Maana yake nini? Kumbe hivi vyote vinaweza vikakusababisha wewe ukatenda dhambi. Naweza kusema mimi sijaongea ubaya au mimi sijaona ubaya, lakini kumbe ulinusa mambo mabaya. Na harufu fulani ulinusa, alafu ukaitafsiri vibaya, tayari ukawa umemkosea Mungu. Au kuna kitu ulikisikia ukakitafsiri vibaya, tayari ukawa umemkosea Mungu. Au kuna mgusano uligusana na mtu si wapi, unajua wewe, kwa bahati mbaya au kwa makusudi, tayari ikatafsirika kwenye akili yako, ikatengeneza picha ya moja kwa moja ya kumkosea Mungu. Kwa sababu hiyo sasa ukawa umemkosea Mungu. Kuhani mkuu alikutwa na mavazi machafu. Communication kati ya malaika na yeye, malaika kumpa taarifa ya ambayo alitoa Mungu kuja kwa kuhani mkuu ikagoma. Vipi kuhusu baraka yako? Vipi kuhusu muujiza wako? Vipi kuhusu unachokihitaji kwa mbele za Mungu? Kama Mungu kwa kuhani mkuu aliweka kituo, alipiga breki, akasema hapa siendi. Vipi kuhusu wewe? Vipi kuhusu wewe? Atapiga breki au atakuja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima apige breki. Kwa nini? Kila akikutazama anaona hapa hapana sehemu ya kuweka nini? Ya kuweka baraka, kwa sababu kuna uchafu fulani, kuna vazi fulani ambalo amelivaa huyu mtu wangu ambalo lazima alivue, lazima alivue ili nimbariki. Na ili ulivue hilo vazi lazima upate ufahamu. Mimi sikulaumu kwa sababu yamkini ulikuwa ufahamu, lakini kuanzia leo na kuendelea lazima uhakikishe mavazi yote mabaya hayapo, ili Mungu akaende kukubariki, ili Mungu akaende kukutofautisha.
Yaani baraka zetu zipo, lakini masharti ya kuzipata hizo baraka zetu lazima tuyatimize kwa ufahamu, kwa akili. Nani ambaye hapendi kuwa na magari mazuri? Hayupo. Nani hapendi kuwa na maisha mazuri? Hayupo. Nani ambaye hapendi kuishi kifahari? Hayupo. Lakini sasa tunaomba sana kwa Mungu atubariki, alafu baraka tuzione. Wengine wakati tamaa wanaenda upande wa pili wa shetani, wanaanza kwenda kutoa makafara ya wazazi wao na wapendwa wao ili wafanikiwe. Lakini kumbe majibu yako hapa hapa kwa Mungu, hapa hapa yapo kwa Mungu, hapa hapa. Yapo kivipi? Yapo kwa sababu tumeshindwa kufuata masharti. Imagine unashindwa kufuata masharti ya Mungu, lakini ukienda upande wa pili unayafuata masharti kwamba usilale kitandani au lala ndani ya jeneza au zini na nyoka au zini na mamako. Hayo unayafuata, lakini haya ya Mungu marahisi tu ya kuhakikisha kwamba muda wote unakuwa kwenye toba, kusamehe wengine, kubebea wengine, kujitakasa, hayo unaona ni magumu. Kwa hiyo nikupe kitu kimoja ambacho kitakusaidia siku moja. Hivi unafikiri huyu shetani hizo baraka na zigawa alizipata wapi? Baraka hizo aliiba kwa wana wa Mungu. Alimwibia Adamu kwenye bustani ya Eden. Pale kwenye bustani ya Eden ndiko ambako shetani alimwibia Adamu. Kwa sababu shetani yeye alikuwa ni malaika wa sifa kwa mujibu wa Zakaria 28. Lakini alitaka kujiinua afanane kama Mungu kwa mujibu wa Isaya 14:12. Kwa sababu hiyo sasa Mungu akaamua kumpiga na kumwangusha kwa mujibu wa Ufunuo 7:12. Kwa sababu hiyo sasa huyu shetani alivyopigwa akaja duniani akaanza kutengeneza ule ulimwengu wa roho. Na wakati anapigwa hakukuwa na yote duniani. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo nikisoma hapa hivi, mtumishi wa Mungu unanisikiliza, nikisoma kitabu cha Mwanzo kuna kitu hapa kipya unakipata pia leo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe dunia ilikuwa ina utupu, ina giza na ukiwa. Hizo ndo nafsi tatu za shetani. Ukisikia mtu anaongelea nafsi tatu za shetani, maana yake anamaanisha giza, utupu na ukiwa. Kama ilivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, shetani yeye ana giza, ukiwa na utupu. Sasa ndivyo ambavyo dunia ilikuwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile vita kule mbinguni ambayo ilisababisha malaika Gabrieli kuwashinda malaika wale wa uovu, kerubi manake, na 1/3 wa malaika waliokuwa naye wakaangushwa. Kwa hiyo dunia ikabaki haina nini? Ina giza, utupu na ukiwa, kwa maana kwamba inawakilisha shetani. Kwa hiyo Mungu wakati anakuja kuiumba bustani ya Eden, anaumba ile bustani, anamuumba na mtu pale ndani yake. Tayari aliweka mtu wa ujuzi wa mema na mabaya, ukimwakilisha shetani, kwamba kama ukishika taarifa hizi utakuwa unajua mema na mabaya. Lakini pia aliweka mti wa uzima wa milele. Imagine, kwa nini Adamu akula tunda la mti wa uzima wa milele? Tuishi tu bila kufa. Akaenda kula ujuzi wa mema na mabaya. Unaweza ukafikiria kwa akili ndogo tu kwamba okay, kumbe alifanya hivyo kwa sababu kulikuwa na ushawishi wa mtu huku nyuma, anamtaka naye akosee, amkosee Mungu. Yaani kwa nini usiishi milele ukale ujuzi wa mema na mabaya? Yaani ujue mema na mabaya. Sisi kuna mtu ananielewa kwamba okay, kuna uzima wa milele alafu kuna ujuzi wa mema na mabaya. Wewe unaenda kwenye ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini usiende kwenye uzima wa milele? Hakwenda kwenye uzima wa milele kwa sababu kerubi alikuwa nyuma yake, alitaka amgeuke akijua mema na mabaya, maana yake yeye ataachana na Mungu. Na ndio maana Mungu baada ya kula tu tunda alianza kujua baya la kwanza Ambalo aligundua yuko uchi. Kabla ya hapo walikuwa wanaishi na Adamu fresh kabisa, na hawakuwahi kuhisi, sio yani kuhisi kama wako uchi muda huo, lakini baada tu ya kula tunda walianza kuhisi wako uchi. Biblia inasema wakajitengenezea majani wakafunika huku. Sasa uchi ni kila mahali, ila walikuja kufunika huku chini. Hapo akili zako zipate akili ufahamu manake nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hapo ndipo ambapo shetani aliiba nafsi hai kwa Musa, kwa Adamu. Na baada ya kuiba nafsi hai kwa Adamu, ile nafsi hai ndio ilikuwa imebeba utajiri wote wa dunia. Na ndio maana hata Yesu wakati zinapigwa story pale mbinguni katika kitabu cha Isaya 9, nadhani Isaya 9, Mungu anauliza cabinet, anauliza bunge, anauliza wizara ya pale mbinguni kwamba okay, nimeona wanadamu huko wameteseka sana, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu? Wote walikaa kimya. Biblia inasema mbinguni kukawa kimya shwari. Si malaika Gabrieli, malaika wa vita, wala makerubi wala maserafi ambao walinyosha mkono, hata wenye uhai 24, hakuna ambaye alisema mimi mtume, kwa sababu walijua kuja huku duniani kuja kuikomboa dunia sio kazi rahisi. Ndio Yesu akasema nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Hapo Yesu akaja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Yesu akaja wapi? Akaja duniani kwa ajili ya kuja kuikomboa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kwa ajili ya kuja kuikomboa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wale wengine wote waliogopa, wale wengine wote walishindwa, wale wengine wote waliona sio kazi rahisi kuja kuikomboa dunia, kwa sababu ni kazi ambayo iliwataka wao wapoteze maisha au iliwataka wao wa sacrifice maisha yao kwa ajili ya kuwakomboa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye kupata ushindi baada ya Yesu kujaribiwa siku 40 jangwani, kujaribiwa siku 40 jangwani, shetani alimtokea akamwambia kwanza abadilishe mawe yawe mkate. Kwa nini? Alijua ana njaa, kwa hiyo akibadilisha mawe akawa mkate tayari atakuwa amemtii. Lakini akamwambia nitakupa milki zote za ulimwengu huu kwa sababu mimi humpa yote kama nipendavyo, zote ni zangu. Si umenielewa? Kwanza nimekuambia aliziba pale bustani ya Eden, na sasa hivi anaringa nazo kwa Yesu, anamwambia mimi nitakupa miliki hizi zote kama utanisujudia. Yesu akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Hapo akashinda. Twende kwenye eneo letu la vazi. Kumbe tunakuja kugundua kwamba kama una mavazi machafu hujayavua, huwezi kupata baraka yako. Usimtafute mchawi, saanza kujiangalia na kujitathmini wewe mwenyewe kwamba kwa nini baraka zako haziji? Kwa nini baraka zako zinachelewa? Shida iko wapi? Anza kujitathmini, shida ni nani? Shida ni nini? Kama ni shida ni wewe, unawezekana ikawa ni kwenye vazi. Kuna vazi ambalo umelivaa ambalo linamzuia Mungu kubariki. Yule malaika aliyoleta baraka zako akifika hivi, mnashindwa kuonana, mnashindwa kukutana, mnashindwa kucommunicate kwa sababu wewe una mavazi machafu. Zakaria 3:3 imesema Joshua alivaa mavazi machafu. So kama nakusema Joshua mwenyewe alikuwa ni kuhani mkuu, lakini alikuwa na mavazi machafu. Yamkini kwenye kusimamia makuhani wengine kuna mmoja alimsema vibaya au kuna mmoja alimkasirikia, tayari lile ni vazi chafu. Kwa hiyo inawezekana wewe hata utendi dhambi, ila tu kuna mtoto unaishi naye ambaye si wako, unamnyanyasa kila siku, unamtesa, tayari hilo ni vazi.
Au kuna mtu aliwahi kukukosea, yamkini mume, mke, umemweka huku kwenye moyo wako, unatembea naye, unasema huyu sitamsahau kabisa, sitamsahau wala nikimsamehe sitasahau. Sasa hilo nalo ni vazi. Kwa maombi unaomba sawa, unafunga sawa, usiku unaamka sawa, unasikiza mahubiri usiku sawa, lakini kumbe sababu ya kutokupenya wewe ni hilo vazi ambalo umelivaa kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini leo kwa kuwa umejua, basi ikawe ni sehemu ya wewe kuvuka katika jina la Yesu. Jitathmini, jitathmini, kwa nini baraka hiji? Mungu amesema nitakubariki mashambani, nitakubariki uingiako na utokapo. Wewe utakuwa kichwa au utakuwa mkia. Wewe utakopesha au utakopa. Hizi baraka zimetoka kwenye Biblia na Mungu sio mwanadamu akasema uongo. Kila anachosema Mungu ni hakika na ni kweli, kimethibitishwa, kiko hivyo. Kumbe saa tukipate ambacho Mungu amesema, kuna namna ambavyo sisi wenyewe hatujajiweka sawa, au kuna namna fulani sisi wenyewe tumevishwa mavazi fulani. Haya mavazi yanaweza kaa ya ukoo. Kuna ukoo fulani umevishwa vazi fulani kwamba hawatakaa wabarikiwe, ukoo mzima au kabila zima. Kwa hiyo ukiwa unafahamu, wakati unatubu, hakikisha pia unatubu kwa ajili hata ya ukoo wako, hakikisha unatubu hata kwa ajili ya familia yako, hakikisha unatubu kwa ajili ya wazazi wako, hakikisha unatubu kwa ajili ya mabibi na mababu zako ambao ndio watangulizi wako wa kwanza. Wale watangulizi wa kwanza wakati wanakuja, kuna maagano waliyafanya. Yale maagano ndio yanakuwa sababu ya wewe yamkini kutokubarikiwa. Wewe nikwambie, Mungu ni ufahamu, na unavyozidi kupata ufahamu wake ndivyo unazidi kuwa karibu naye. Yaani unavyozidi kupata ufahamu unaohusiana na Mungu ndivyo unavyozidi kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo sasa tusitumie nguvu sana kwenye kuomba. Biblia inasema kama ambavyo jicho linalindwa na mboni, simuona hivi nikiweka linazima lenyewe bila hata kutaka, ndivyo Mungu alivyo karibu na sisi. Ina maana haya maombi ambayo tunaomba kila siku, usiku na mchana, alfajiri sana, kufunga sana, kwani Mungu asikii? Jana Mungu alitufundisha kuhusiana na utimilifu wa wakati. Neno la Mungu likitoka Galatia 4:4 kwamba ilivyotimia utimilifu wa wakati, Mungu akafanya hili na hili na hili. Kuna saa Mungu anasubiria utimilifu wa wakati utokee. Na utimilifu wa wakati unavyotokea, Mungu anakuja hapo hapo kuja kukubariki. Anakuja kupitia malaika zake. Utimilifu wa wakati umeshafika kwenye maisha yako na Mungu ameshakuja, lakini shida iko kwenye mavazi uliovaa. Shida iko kwenye vazi ulilovaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tulisoma kwenye kitabu cha Daniel kwamba wakati Daniel amemwomba Mungu, Mungu alisikia saa ile ile akamtuma malaika yake, lakini wakuu wa Uajemi wakamzuia yule malaika kumfikia Daniel mpaka pale malaika Mikaeli alivyoshuka kwenda kupambana nao, ndipo yule malaika aliyetumwa baraka za Mungu akaelekea kwa Danieli. Lakini hapa kwenye Zakaria 3:3 Biblia inasema Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu, akasimama mbele, akashindwa kusimama mbele ya nani? Ya yule malaika. Kumbe wakati Daniel anaomba, utimilifu wa wakati ulifika na Mungu akatuma mtu, lakini kwa bahati iliyo mbaya hakuweza kufika kwa sababu alizuiwa. Lakini Joshua alivyoomba kama kuhani mkuu, utimilifu wa wakati ulitimia kwake, Mungu akamwendea. Lakini Lakini Mungu akamwendea kupitia malaika, lakini alikuta na vazi chafu, alikuta na mavazi machafu. Kwa hiyo alishindwa kumpa kile alichostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hata wewe ule muujiza wako wa mtoto uliokuwa unaomba miaka yote ya ndoa yako, lesi 10, 15, wewe unajua ulishafika, ila sasa huo malaika umemsubirisha kwa sababu hawezi kurudi kwa Mungu kabla hajakupa hicho unachostahili. Kwa hiyo umemweka pending kwa miaka yote, labda kwa sababu hujatubu, au kuna mtu hujawahi kumsamehe, au kuna sehemu kuna kifungo cha kifamilia ambacho kinazuia wewe kupata unachostahili, au kuna sehemu kuna kifungo cha ukoo kinazuia wewe kupata unachostahili. Ila malaika yuko pending, yuko hapo tu anakuangalia, anatembea na wewe. Ni lini huyu atatubu nimpe muujiza wake? Ni lini huyu atatubu nimpe muujiza wake? Anatembea na wewe tu. Ni lini atatubu nimpe muujiza wake? Ni lini atavua haya mavazi nimpe muujiza wake? Ni lini atavua mavazi nimbariki? Ni lini atavua haya mavazi nimbariki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, jua kabisa Mungu aliwahi kukujibu, ila yamkini wewe ndio umechelewa mwenyewe, kwa sababu kuna vazi ambalo umelivaa ambalo linasababisha Mungu akikuangalia anashindwa kukubariki. Kuna vazi la familia ambalo limewasababisha ninyi nyote mshindwe kukaa kwenye njia ya Mungu. Kuna mtu anasema familia kivipi? Ngoja nikwambie. Sulemani alimjengea Mungu madhabahu, lakini hakutakiwa yeye ajenge madhabahu. Baba yake ndio alitakiwa ajenge madhabahu. Yaani baba yake ambaye ni Daudi ndio alitakiwa ajenge madhabahu ya Bwana. Lakini alishindwa kujenga madhabahu ya Bwana. Kwani ni kwa sababu Mungu aliangalia mikono ya Daudi akaona imemwaga damu nyingi sana. Kwa sababu hiyo akatransfer kwa nani? Kwa mwanaye ambaye ni Sulemani. Kumbe kuna sometimes ule uovu wa wazazi unaweza ukatufuatilia ukasababisha sisi kuto kupata tunachostahili, kuto kupata baraka za Mungu, kuto kupata miujiza yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunachoenda kufanya, tunaenda kukuvua, naenda kukuvua mavazi yote ambayo yanasababisha Mungu anashindwa kukubariki. Naenda kukuvua mavazi yote ambayo ulivishwa kwa kujua au kwa kutokujua, ambaye ni sababisho la baraka zako kutokufikia. Mavazi ambayo yanasababisha wewe haonani na Mungu, hayo tunayavua katika jina la Yesu. Nafahamu na nashuhudiwa kuna mtu ambaye tayari utimilifu wa wakati ulishafika wa yeye kupata baraka yake, lakini kinachozuia hiyo baraka kumfikia, huo muujiza kumfikia, ni kwa sababu ana vazi chafu, vazi ambalo halina uhusiano na Mungu, ndio linazuia huyo mtu apokee hiyo baraka. Na leo hilo vazi tunalivua katika jina la Yesu. Fumba macho yako hapo ulipo, maanisha, sema: Mungu Baba, kuanzia sasa hivi nasimama mahali hapa, mimi katika jina lako nakataa maovu yote ambayo yalitendwa na wazazi wangu, ambayo ni sababisho la mimi kuingia kwenye shida, ambayo ni sababisho la mimi kutegwa na shetani, kutengwa na baraka yangu, kutengwa na muujiza wangu, kutengwa na kile ambacho nilistahili. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu natubu, nisamehe, nirehemu kwa ajili ya uovu wangu wote ambao nimetenda mbele zako, kwa umri wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa ufahamu wangu wote, matendo mabaya yote niliyotenda mbele zako, kwa kujua, kwa kutokujua, kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Naungana na Matendo ya Mitume 2:38 na Matendo ya Mitume 3:19. Mungu, ninaomba kupitia toba ya kweli unisamehe, unirehemu, unitakase, na kama ambavyo umesema tubuni basi mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Najua ya kwamba Mungu kupitia toba ya leo na kupitia neno la leo unaenda kuniburudisha pale ambako nilistahili kubarikiwa, lakini nikachelewa kwa sababu ya uovu na uasi na mavazi machafu ambayo nilivishwa. Leo nakushukuru kwa sababu hayo mavazi yote ambayo nilivishwa yanavuliwa kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kupitia nguvu ya Mungu mwenyewe. Ananivua mavazi yote machafu ambayo nilivalishwa au nilijivisha mimi mwenyewe kwa kujua, kwa kutokujua, mavazi ya ukoo, mavazi ya kabila, mavazi ya mtaa, mavazi ya familia upande wa mama na baba, ambao yalikuwa ni sababisho la mimi kutokubarikiwa, sababisho la mimi kutokukutana na muujiza wangu. Hayo mavazi nayakataa kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naungana na majeshi ya Mungu, majeshi ya moto ambayo yananivua kila vazi ambayo yananiondoa kwenye mitego, kwenye laana za ukoo, laana za familia, laana za kabila, laana za taifa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu damu yako inamiminika juu yangu kunivua kila aina ya vazi ambalo nilivishwa kwa mamlaka ya jina Yesu, vazi ambalo lilikuwa linanitenga na utukufu wa Mungu, linanitenga na baraka ya Mungu, linanitenga na kukutana na Mungu. Kuanzia sasa hivi hayo mavazi yote nayakataa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu na Mungu wa mbinguni ni mkamilifu. Hajawahi kushindwa na hana mpango wa kushindwa na chochote. Akisema imekuwa, imekuwa. Akisema wewe umetakaswa, umetakaswa. Sasa kuanzia leo Mungu ataanza kukuonyesha namna baraka zake zinavyomiminika juu yako. Awake Ministry International tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Awake Ministry International. Ni huduma ambayo inahudumia watu wote bila kuangalia taifa, dini, kabila wala nini. Sisi lengo letu ni watu wapate maarifa ya kiungu, akili yao imtegemee Mungu kuliko kutegemea miujiza ya mapepo na majini, kuliko kutegemea miujiza ya kununua ya ujanja ujanja. Badala yake watu wapate ufahamu na kupitia ufahamu huo wapate baraka zao ambazo wanastahili katika jina la Yesu. Unajua Mungu ni personal. Kwa wewe mwenyewe ukimjua Mungu vizuri, yeye mwenyewe atakubariki. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, uwe na wakati mwema na Mungu akutunze katika jina la Yesu.